Tutakuwa na shughuli ya ufunguzi ambayo ataifanya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Profesa Mkenda.
Ndio.
Tutafanya pia tutaendelea na maonyesho. Tuna wadau mbalimbali ambao wanafanya kazi za ushirika, lakini na taasisi ambazo tunashirikiana nazo.
Mm.
Lakini tutakuwa na zoezi zuri kabisa la kutazama afya zetu.
Mm.
Zoezi hili litaanza kesho na litakuwepo mpaka tarehe 3.
Ni kutazama afya kwa maana ya kutakuwa kuna vipimo vya aina gani, labda kupima sukari. Tumesikia kwamba kutakuwa kuna uchangiaji damu, lakini kingine ni kipi?
Umesema vizuri.
Mm.
Tutapima sukari, tutapima pressure, lakini tutapima saratani kwa mfano kwa kina mama za matiti.
Oh, fursa hiyo.
Fursa hiyo tutaweza kuangalia pia afya zetu kwa magonjwa ambayo afya ya kinywa.
Yeah. Mm.
Vyote hivi vitafanyika katika eneo letu lile la Nane Nane, katika viwanja vyetu vya Ipuli. Kwa hiyo hili la afya naliona ni la muhimu sana.
Bila kuwa na afya bora huwezi kupata maendeleo.
Hauwezi sasa kuongeza tija, hautaongezaje tija tunayoizungumzia kwamba ushirika tujijenge upya kwa tija?
Mm. Mm. Lazima tujijenge sasa.
Lazima tuangalie pia afya zetu zikoje.
Mm.
Na tunashirikiana na wadau mbalimbali, hospitali yetu ya mkoa watakuwepo, lakini tunao wadau wengine, National Health Insurance NHIF wapo, na wadau wengine ambao wanashiriki katika masuala ya kutoa bima.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo niweze kuwaalika tu wana Tabora kwamba hii ni fursa, na fursa hii ni shukrani ya wanaushirika, kwa sababu huduma hizi zimechangiwa wanaushirika nchi nzima. Katika ushirika tunajenga, hatumjengi mtu tu kiuchumi, kimsingi tunamjenga mtu pia kimaadili, kwa sababu sisi kati ya misingi ambayo tunayo katika ushirika, moja ni kupeana elimu.
Mm.
Elimu ni kitu cha msingi sana kwa mwana ushirika. Lakini katika ushirika faida kubwa ni kwamba maamuzi tunayoyafanya tunayafanya pamoja, kwamba mwakani tunataka tufanye nini, tunaamua sisi mwakani tunafanya nini kwa mujibu wa sheria na chama chetu na masharti yetu kwenye chama yalivyo.
Mm. Maadhimisho yameisha, sasa mwanaushirika atapata nini tena baadaye?
Swala kubwa ni elimu.
Aha.
Elimu, na tutawashawishi waingie wengi kwenye ushirika. Kama kuna swali liliulizwa na mdau mmoja kutoka Sikonge kwamba alikuwa anafikiria mpaka vijijini kutembelewa.
Ndio. Ile elimu mpaka vijijini. Mm.
Ameongea vizuri sana daktari hapa kwamba kuna hizo kamati za elimu za mikoa.
Mm. Mm.
Lakini vile vile bado kuna maafisa ushirika kila wilaya.
Na kila mkoa.
Kila wilaya na kila mkoa.
Mm.
Kwa katika level za wilaya kuna elimu mbalimbali zinatolewa. Lakini kwenye mikutano ya vyama vya ushirika kabla mikutano, yani mikutano katika ajenda mbalimbali, lakini kuna kuwa na watu wanatoa elimu mbalimbali.
Mm.
Kuna elimu kuhusiana na masuala ya rushwa, wanakuja watu wa TAKUKURU, kuna masuala ya namna gani ya kusimamia vyama, lakini elimu ya uzalishaji mazao, namna gani ya kusimamia kwenye SACCOS na maeneo kama hayo.
Mm.
Lakini vile vile wao wanaopenda kuingia kwenye ushirika ni vizuri waende ofisi za kwa wakurugenzi ambao kutakuta maafisa ushirika pale, wataelekeza taratibu ya namna gani ya kuingia kwenye ushirika. Wanapopata changamoto, kuliko kuanza kuzua migogoro kwenye vyama vyao, wale ambao kwenye vyama, ni vizuri waende kwa afisa ushirika wamueleze kuna 1 2 3, atawaguide namna gani ya kuendesha vyama vyetu na inapotokea mgogoro namna gani ya kudhibiti ili tusije tukaharibu chama, kwa sababu inapotokea mgogoro kwenye chama, chama sema kikienda kufa, wanaoathirika ni wengi wanachama na sio wale walioleta migogoro.
Mm. Ni wanachama ambao ni wanaushirika.
Kwa hiyo unaweza mgogoro umezuka kwa sababu tu ya ubinafsi wa wale viongozi na baadhi ya wanachama.
Mm. Na hiyo ni changamoto kwenye ushirika.
Ni changamoto kubwa.
Unakuta kiongozi yani yeye ndo anakuwa wa kwanza kuleta mgogoro ndani ya ushirika.
Kabisa, kabisa. Kwa sababu wengi, na tunawaambia kabisa, ukiingia kwenye chama cha ushirika kama kiongozi, elewa kabisa uwe na kitu cha kufanya huko pembeni cha kuingizia fedha.
Mm. Asitegemee ushirika peke yake.
Lakini watu wengi wanaingia kwenye ushirika wanaona kama ni ajira kuwa kiongozi, na wakati ni kujitolea zaidi kusaidia wenzako na sio kwenda kujinufaisha. Kwa ukiingia kwa njia hiyo, ushirika, kwa sababu unaendesha kwa mujibu wa sheria, sisi tutahangaika na wewe tu na utajuta kwa nini uliingia kwenye nafasi.
Mhm. Mm. Na sheria itachukua mkondo wake.
Sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo kwenye hilo, pamoja na elimu tunayosema hiyo inatolewa na wenzetu kwenye level ya wilaya, level ya mkoa, kitaifa, lakini vivyo tunajipanga kuanzia mwaka huu wa fedha, kuanzia mwezi Julai mwaka huu, tumepanga tutakuwa na vipindi vya kila mwezi vitakavyo vinatoka kutokea Tume ya Maendeleo ya Ushirika, vya redio, vya televisheni, majarida mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya ushirika.
Na Mm. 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 Wow. Mm. Na kwa nini mwaka huu na isiwe tangu miaka ya nyuma?
Tumekuwa tukifanya lakini kwa pesa ndogo, lakini kwa sasa hivi tumejipanga, tumeshirikisha wadau,
Mm. Au bajeti kidogo imekuwa nene kidogo.
tumejaribu kuomba tusaidie kwenye hilo, na serikali yetu iko vizuri, kwa hiyo inatusapoti kwenye hilo, na wadau tunawashirikisha vile vile kuhakikisha kwamba tunatoa elimu zaidi.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukiangalia hata nchi za wenzetu walioendelea sana, ukiangalia ushirika umeshika kasi.
Mm. Mm.
Tunaongelea benki kama Rabobank kutoka huko nje, ni benki ya ushirika.
Mm.
Tunaongelea Equity Bank, tunaenda hapo naitumia, lakini wenzetu wa Kenya ni mtaji wa wanaushirika.
Mm.
Kwa nini isiwe sisi na ushirika?
Na sasa kwa nchi yetu ya Tanzania, sasa mipango hiyo mnayo au ndo bado mko kwenye mchakato wa kuanza kuibua?
Na tayari tumejipanga, na tukianza mwaka wa fedha huu ndo tunaanza kufanya vitu vikubwa zaidi.
Mm. Mhm.
Tumefanya huku nyuma, lakini sasa hivi tunaongeza nguvu kwenye maeneo hayo. Kwa tutahakikisha kwamba tunausimamia ushirika vizuri, tunatoa elimu ya kutosha ili kuhakikisha kwamba wananchi wengi wanaingia na kunufaika.
Mhm. Mm.
Na ushirika tunaongelea sio kwa wanaushirika peke yake, hata jamii inayozunguka.